Asante Yesu, asante Roho. Oh, karibu Roho. Hey, hey. Karibu Roho. Deje weponi mwako nikae nawe, uweponi mwako nikae nawe, karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana, karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana, uweponi mwako nikae nawe, uweponi mwako nikae nawe, karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana, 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 karibu Roho, fanya mapenzi yako Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu, fanya mapenzi ya Bwana, karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana, karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Oh, oh, oh. Asante Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu kwa siku ya leo Bwana. Umeweza Bwana kufanya tukae mahali hapa na tukae katika ibada hii ya leo. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu. Tunasema ni asante Bwana kwa uwezo wako, kwa sababu ingekuwa sio wewe Bwana, tungeweza Bwana kupotea, tungekuwa mbali, tungekuwa katika dhambini. Lakini Bwana, kwa uwezo wako na nguvu zako umeturejesha. Kile hata ibilisi alichokuwa ameiba umekirejesha. Ni asante Yesu Kristo. Ninakuomba katika ibada hii ukaweze kuhudumia yoyote amefika hapa. Ni asante kwa ajili ya kanisa lako. Tunainua bendera lako juu la ushindi ili ukatawale na ukaweze kuongoza mioyo yetu. Ni asante Roho Mtakatifu. Wacha tunapoenda kusikia neno lako likawe Bwana msingi wa maisha, likawe Bwana chakula cha rohoni, maana kila chochote kiliko hapa dunia kimetengenezwa na neno lako. Ndio maana mtu akikosa neno Bwana hataishi. Asante kwa neno lako ambao umetupa siku ya leo. Wacha Bwana tukanyenyekea na kutii neno lako, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumekuomba hata kuamini, amen. Kwa leo nimeweza kukukaribisha katika ibada hii ya leo, na Mungu akubariki kwa kufika hapa. Sikia uko free, sikia uko mahali panapofaa. Kanisa hili ni Wellsong ambalo Mungu amelibariki na kuliinua. Ukiangalia katika kiroho tunaenda mahali mbali, tunaenda mbali sana. Kwa uwezo wa Yesu Kristo na nguvu zake Tunaenda kukombolewa, tunaenda kusaidika, tunaenda kurejeshewa kile ibilisi alichoiba. Na usikie uko free mahali hapa, maana kanisa hili tunasema neno pamoja ya kwamba ukweli hakuwezi kukawa kama hakuna upendo, na upendo hauwezi ukawa kama hakuna ukweli. Yaani kwa kizungu huwa tunasema truth in love we found peace and happiness, ama peace in happiness. Maana ukikosa ukweli hautakuwa na upendo, na ukikosa upendo hautakuwa na ukweli. Na ukiwa na ukweli ndani yako basi upendo utakuwepo, utakuwa ndani yako. Na hii ndiyo inatupa amani mioyoni mwetu, na tukishajaa amani tunajaa happiness, furaha. Na tukiwa tuna furaha ndio tunatokezea song, tunaimba, tunapata well song, ufunuo wa new song. Ndio maana kila members wa Wellsong, kila mtu ambaye amekuja katika kanisa hili, cha kwanza jifunze kuwa msema ukweli ama mwenye ukweli. Maana ukweli ndiye Yesu Kristo. Mungu ndiye ukweli. Ndani ya mtu ukikosa ukweli hauna Mungu, hauna Yesu. Ukikosa upendo hauna Yesu. Maana hizi vitu mbili zinaendana pamoja. Mtu hana upendo amekosa ukweli ndani yake. Mtu ana ukweli ako na upendo ndani yake. Ndio maana katika kanisa hili la Wellsong tunahitaji kuwa na washirika ambao wana ukweli, wana upendo. Ukweli ndani ya upendo. Truth in love. We found peace, peace in happiness. Unajua nikisema hii nasikianga kufurahia, maana hii ndiye Mungu ako hapo. Moyo ambao umejaa ukweli umejaa upendo. Moyo ambao umejaa upendo umejaa ukweli. Na hapo ndipo tunapata nini? Happiness and peace. Na hapo moyo ambao umefurahia lazima uimbe, lazima upate wimbo mpya, upate new song, ukaweze kubadilishiwa maisha. Maana labda umeishi maisha yasiyo na furaha, yasiyo na amani, kwa sababu wewe sio msema ukweli na wewe sio mwenye upendo. Haya, leo hiyo tutakuja kuifunza, lakini nataka tuingie katika neno la leo kwa sababu tunarudia lile lililopita, ile tulilofunza katika ibada ya Sunday iliyopita. Wale walikuwa Wednesday tuliendelea kufunzwa hii, ndio mimi narudia somo ndio at least lishike, mtu alishike vizuri. Swali zilikuwa ni tano. Swali ya kwanza ilikuwa hekalu ni nini? Swali ya pili ilikuwa biashara hekaluni ni nini? Swali ya tatu ilikuwa wafanya biashara hekaluni ni nani ama ni akina nani? Wafanya biashara hekaluni ni akina nani? Swali ya nne ilikuwa inasema kujenga hekaluni la Mungu ni aje? Swali ya tano ilikuwa tufanyaje tusiwe wafanya biashara katika hekalu la Mungu?
Ni nini tunaweza fanya ili tusipatikane kwamba sisi ni wafanya biashara katika hekalu la Mungu na hatujui ya kwamba tunafanya biashara katika hekalu la Mungu? Ndio maana tunahitaji kusoma neno pamoja. So tulikuwa tuende sasa kitabu cha John 2 and then John 2:14. John 2:14. John 2:14 ndiyo tuelewe hekalu ni nini. Swali ya kwanza. Yaani maswali yote yako hapo katika John 14, tutafikisha hadi 21. John 14 inasema, akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Narudia, akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Mstari wa 15 unasema, akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Nirudie tena mstari wa 15, akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. So, ili tupate jibu la swali ambayo linasema hekalu ni nini? Najua Yesu alikuwa akienda akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi katika hekaluni, na akafanya kikoto cha kamba. Kikoto cha kamba. Unajua kikoto cha kamba ni kama sasa, ni kama ile inaitwa, yani ni kama kiboko kwa ufupi, ni kama kiboko. Akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha na za wenye kuvunja fedha, akamwaga, akazipindua meza zao, yani akawavuruga, akamwaga fedha. Unaona hapa mtu aje akumwagie fedha zako ama pesa, nadhani utamtandika. Lakini kwa sababu ilikuwa katika hekalu hawakuweza kumtandika, maana alikuwa anafanya kile neno linafanya nini? Linasema. Hawakuweza kumtandika, maana wanajua wenyewe wamekosea. Nataka unielewe kwa siku ya leo, kuna watu wako hekaluni, unajua wanafanya vituko zao katika hekaluni. Yaani wamekuja wakiwa ni mapasta, wamekuja wakiwa ni manabii, wamekuja wakisema ni prophet, wamekuja wakiwa apostle, mitume, wamekuja wakiwa wameokoka kama wale walikuwa wanafanya biashara katika hekaluni. Hawa watu wamefika kanisani kwa sababu ya kutafuta Maisha hadi wanasahau ya kwamba wao wanafaa wawe hekalu la Mungu, wasiwe maana katika hekalu la Mungu hakuwezi kukawa biashara. Hekalu la Mungu haiwezi ikawa biashara, haiwezi ikawa pahali pa kuvunjia fedha na nini. Unajua Yesu, kama tumekaa pamoja, tuko katika kanisa ama tuko katika ibada ama tunajifunza mambo kuhusu Mungu, hatuwezi kuingiza mambo mengine yasipo kuhusu Mungu. Ndio maana ukifika chachi za leo ama kanisa za leo, mahali wamekusanyikia, unajua unafaa uelewe kanisa ni nini. Ndio maana tutasoma pale tujue Yesu alikuwa anamaanisha nini. Maana moyo wa mtu ukiwa umejaa biashara, moyo wa mtu ambaye amekuja kumtafuta Mungu, ameokoka, moyo wa mtu umejaa Yesu Kristo, unafaa wakati mwingine utulie, maana kila wakati Mungu anakuhitaji aishi ndani yako, aishi ndani yako. Maana Mungu hawezi akaishi katika nyumba zimejengwa na mikono ya mtu ama na mkono wa mtu. Mungu anaishi ndani ya moyo wa mtu. Lakini ndani wa moyo wako ataishi aje? Na moyo wako umejaa asi, moyo wako umejaa biashara, moyo wako umejaa kutafuta pesa, moyo wako umejaa kujiuliza maswali, nitala nini, nitakula nini, watoto wangu watasoma aje? Moyo wako hauna nafasi ya kusifu Mungu. Moyo wako hauna nafasi ya kushukuru Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Ndio maana tukifika kanisani katika ibada zetu, hawa watu ambao wanafanya biashara kanisani wanavunja fedha. Unajua kuna kanisa ambazo nimetembea ama nimekuwa, unaona wameweka ng'ombe hapo ama mbuzi ama pasta ama kitu chochote kwa siku ya kujenga tuseme kitu fulani, wanaweka mbuzi hapo ama wanaweka pasta hapo, wanasema huyu ili atoke hapa mtu atanunua huyu na pesa fulani, na hiyo pesa imesemwa, mtu mmoja anaiweka, anachukua hiyo mbuzi ama anasimama hapo, ama pasta walikuwa wamemweka hapo, anasema pasta wetu ameshikwa na polisi, sasa tunafaa tumuokoe, yani tumtoe katika mikononi mwa polisi. Na inahitajika pesa hii, pesa elfu fulani, na hizo pesa wanazitoa katika washirika, na pesa zikijaa pasta ndiye anatolewa hapo. Hizo vituko zote na zile ambazo sijazisema mi, maana nimeona hizo vituko zote ndizo zinaitwa biashara katika hekaluni. Maana mumekuja kuomba Mungu, mumekuja ili mtubu mbele za Mungu, kanisa ibada yenu iwe ya kufurahisha. Mungu ashuke akakae ndani yenu ya mioyo zenu. Lakini atashukaje na mumekuja kutafuta pesa hapo? Ndio maana kila pastor ama kila apostle anapitishwa shule ili moyo wake usio wa kutafuta sadaka, wa kutafuta fungu la kumi. Moyo wake uwe wa kumtafuta Mungu na kuchunga kondoo za Mungu. Lakini kwa sababu ya kutovumilia na kupitishwa shule hiyo, moyo wako umeujaza kutafuta hela, maana umeona washirika labda hawatoi ile sadaka ya kukutoshea.
Ndio hiyo. Hawa watu sasa tukifika katika ibada, hawa watu wako ambao wanatufunza, wanafanya biashara katika hekalu la Mungu. Unajua Mungu amekuletea watu, ama wewe uko hapa umekuja ili ukaweze kuomba, kuhudumiwa, kuhusika, yani kupatana na Mungu. Moyo wako utengenezwe, usome kilicho ndani ya Biblia, usome, moyo wako utengenezwe, uwe hekalu la Mungu. Lakini kwa sababu moyo wako ukifika katika ibada ama kila wakati mahali upo, moyo wako uko na biashara kutoka Monday hadi Sunday. Biashara, mambo ya dunia ndiyo imejaa katika moyo wako. Je, Mungu ataishi ndani yako lini? Kwa sababu Mungu hawezi akaishi ndani yako na hauna nafasi naye. Moyo wako umejaa kuunda nyumba. Unajua kanisani saa zingine tuko na mipango ya kufanya mambo ya dunia iendelee, lakini hatuna time ya kufunza watu neno la Mungu. Ndio maana nimeshangaa sana katika TV watu wamejaa hapo, anaambia watu wapige simu, wakipiga simu anawaambia, anatabilia kwamba nimeona umefungwa, umerogwa, toa sadaka nikuombee. Toa sadaka tuvunje. Toa sadaka tuvunje hizo manini. Hiyo ni biashara unaifanya katika nyumba ya Bwana. Maana wewe mwenyewe ushaharibika, moyo wako umejaa biashara. Wewe ambaye unatoa, unaambia watu watoe sadaka ndio waombee. Moyo wako ushaharibika. Na sasa unataka kuharibu mioyo za wengine ya kwamba wajue hata kuvunjiwa mnyungu ama kuvunjiwa uchawi ama kubarikiwa inahitajika pesa. Alafu wengine wanadanganya eti ni kusapoti TV ama ni kusapoti kazi ya Mungu. Ni mzuri watu wa support kazi ya Mungu, lakini kwa nini unaitisha wakati unataka kuombea watu? Si basi uombee watu alafu uweke namba hapo. Ukimaliza ibada hiyo uambie watu mtu ameguzwa na Mungu atoe sadaka ama asapoti kipindi hiki ama asapoti kazi ya Mungu. Isiwe ni nipe nikupe na kuvunjia na wewe tuma sadaka. Hiyo inakuwa sasa kuuza maombi, unauza maombi. Ndio maana watu tunafaa tuelewe hekalu ni nini. Sasa tushuke kidogo tuangalie Yesu alikuwa anamaanisha hekalu ni nini. Maana John 2:16 inasema, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, waondoeni haya, yaondoeni haya, msiyafanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake, wacha nirudie tu, nirudie 16, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Inabidi uondoe hiyo kuuza maombi, hiyo kuuza eti baraka. Eti unataka utolee mtu uchawi wa kwao, ati umeona amefungwa na warogi, eti sio maombi, sio hiyo, hata asipotoa hiyo sadaka. Unajua Yesu mahali alitembea pote, aliponya watu na kuwatenda mema bila kuwaitisha chochote. Hakuitisha chochote. Sadaka ni mtu ambaye amekombolewa, anafaa atume.
Kwa kutaka kwake, kwa kushukuru. Hiyo ni sadaka ya shukurani. Sana sadaka ya shukurani ni yeye utaka atume, ashukuru. Maana hautaambia mtu toa shukurani nikuombee, maana utapona. Toa sadaka, support TV, maana ndio maana niko hapa kwa TV niwaombee, na nyinyi nikishawaombea mnisupport. Acha kulazimisha watu kukusupport, maana hiyo kazi sio wewe ulianzisha ndani yako, na TV na hiyo TV sio wale watu wanalipa, isipokuwa Mungu ndiye atatumia watu kwa imani yako. Lakini wacha kuuza maombi, wacha kuuza neno la Mungu. Nimeona hata wengine wanatembea kwa gari, anakuja anahubiri, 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 kisha anaambia watu toeni sadaka. Kuna vitu hata zinafanya kazi ya Mungu iaibike, upate mapasta na watu Mungu ameitia huduma kuhudumu wameaibishwa na watu wengine kwa sababu ya tamaa ya pesa ya miili zao. Kuna vitu tunafaa tuache ili kazi ya Mungu iheshimiwe. Ndio, katika kazi yoyote hakukosangi wizi, hakukosangi watu ambao wanaenda kinyume, wasioitwa, wasio na mwito, wao ni wameingia kwa sababu ya njaa, wanasema tufanye hivi hivi ndio tupate pesa. Lakini mtu ambaye ameitwa na Mungu anafanya kazi, naye Mungu anamsaidia, anampa. Maana kazi ya Mungu ndiye huanzisha ndani ya mtu. Lakini wachana na biashara katika hekalu lako, maana katika hekalu la Mungu, maana wewe moyo wako unafaa ukae karibu na Mungu. Mungu akiishi ndani yako atalazimisha vitu kusaidia kazi, yani maana yeye ndiyo mwanzilishi, yeye ndiyo mwenye kazi. Ni kama baba yako akwambie kuna nyumba fulani tunafaa nikujengee, kisha kuliko uache baba yako ajenge nyumba, we unaenda kutafuta wajenzi, watu wa kujenga, na sio we unawalipa. Wewe tu kile unafaa ni kuangalia nyumba, wafanyakazi vile wanatenda na kuambia na kuwaelekeza. Lakini wewe sio mtu unafaa utafute jinsi hawa watu watalipwa. Maana nyumba si wewe umeanzisha nyumba, ni baba yako. Baba yako ndiye atashughulika na malipo ya wafanyakazi. Baba aliye mbinguni ndiye atashughulika na malipo ya kukulipa. Alafu ndio tuachane na biashara katika hekalu la Mungu. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa katika mstari wa 17. Wanafunzi wake, inasema wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila, wivu wa nyumba yako utanila. Sikia wivu. Siku hizi kizazi gani ama mtu gani ama mtumishi gani anayehubiri kama haya mahubiri na ubili? Anasikia wivu ya watu ambao wamekuwa wafanyabiashara. Ukienda katika TikTok utapata mapasta wako hapo na hakuna kitu kingine kimefanya hapo wakae hapo, hawahubiri neno la Mungu, ni kurushiana maneno tu. Umeenda kwa TikTok na hauhubiri, si ni pesa umeenda kutafuta hapo kwa TikTok ama wa followers, watu wa kufollowers, na sio neno limekupeleka huko. Kwa nini moyo wako umeujaza? Na unajua sasa hii imekuwa shida hata washirika. Kuna washirika wameacha kwenda kanisani kwa sababu wameona watu ambao Mungu aliyewachagua mioyo zao zimejaa pia kutafuta pesa, Zimejaa kutafuta maisha. Na Yesu akatuambia msijiulize kesho mtakula nini ama mtavaa nini, maana mwili ni bora kuliko mavazi. Mungu atusaidie sana. Wacha tuangalie John, tumefika John 2 19. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni. Sasa hapa ndio tunaangalia hekalu. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini Yesu alinena habari za hekalu la mwili wake. Lakini Yesu alinena habari za mwili alinena habari za hekalu la mwili wake. Kwa hivyo hekalu hapa inamaanisha kwamba hekalu, maana kuna pale Romans Mungu anasema vipawa, zile vipawa tano zinafaa zijenge mwili wa Kristo. Hizi vipawa tano zijenge mwili wa Kristo ni kumaanisha mtu ambaye ameokoka anafaa ajengwe mwili wa Kristo ndani yake. Yaani Kristo awe ndani yake. Yaani sasa tunakuona unatembea lakini sio wewe, ni Kristo ako ndani yako. Na hizi vipawa tano zinafaa zipatikane kanisani, zihudumie watu ili mwili wa Kristo ukapate kujengeka ndani ya mtu. Na inamaanisha kwamba mwili wa Kristo wewe mwenyewe, maana Yesu alikuja katika mwili, alikuja akaishi kama wewe vile unavyoishi hapa duniani. Yesu pia alikuja akaishi. Yaani inamaanisha Mungu alitufunza kupitia Yesu Kristo ya kwamba mtu anaweza kuwa anaishi hapa dunia lakini Mungu ako ndani yake. Mungu ako ndani yake na ni mtu anaishi hapa dunia. Yaani kwa sababu umetengeneza hekalu. Najua hekalu ni nyumba ya Mungu. Kwa sababu ndani yako kuna nyumba ya Mungu. Mungu anakaa, anaishi ndani yako. Na Yesu alikuwa ni kielelezo moja kwa wale walikuwa wametembea na ni watu, lakini ni Mungu ako hapa dunia. Na wewe inakupasa uwe, unapaswa kuwa mtu ambaye ametengeneza hekalu, ndio Mungu awe ako ndani yako. Na Mungu hataweza kuwa ndani yako kwa kuwa umeenda kanisani hujafunzwa kuhusu neno la Mungu. Maana ukienda kanisani wanakufunza biashara, unaona wengine wanaweka wana mambo ya pesa. Kila kitu kanisani kimekuwa ni pesa, mafunzo ni ya mambo ya dunia. Mafunzo anatoka hapo kanisani upo yanakuwa ni mambo ya biashara, ni mambo ya dunia, sio mambo ambayo unafaa ujue kutembea. Yani hawakufunzi kutembea katika neno. Ndio maana ninakukumbusha usikie wivu kama jinsi wanafunzi walikumbuka wivu ya nyumba ya Bwana utanila. Wivu wa nyumba ya Bwana utanila. Wivu ukuume. Uachane na watu hao ambao wanakuitisha sadaka ndio wakuvunjie nguvu za wachawi wanaokuroga, ambao wanakuitisha sadaka ndio uombewe, ambao wanakuambia, wanaona usipotoa fungu la 10 hawakuoni wewe ni mtu wa Mungu. Usipotoa sadaka kiasi fulani wanakudharau. Usipo hata toa sadaka wanakudharau. Ukitoa sadaka ya pesa kidogo wanakudharau. Hao ni wafanyabiashara. Maana Mungu hahusiki na mambo ya pesa, maana moyo ndio unatoa, sio kiasi cha pesa. Sisi tumeona kanisa za dini, wale walikuwa kwa dini ama wale wametoka kwa dini. Dini ukiwa una gari, ukiwa yani unaonekana una pesa, unafanyika kuwa mchungaji. Unaenda, wengine wanaenda kusomea uchungaji, wengine yani dini linaangalia Mungu, linapima Mungu ndani ya mtu kwa sababu ya utajiri wa ulimwengu. Ha? Yani siku hizi kwa sababu watu tumefunzwa Mungu vibaya, tukafunzwa Mungu tukamweka katika biashara, hata maskini tunamuona hana Mungu. Tunaona mtu ambaye amejaa Mungu, ako na grace, amejaa neema ya Mungu, ni yule anaendesha gari, ni yule ana watoto, ni yule ana nyumba na mashamba. Huyo ndiye ako na Mungu kuliko wengine. Lakini niko hapa kukukumbusha ya kwamba Mungu haonekani kwa muonekano wa vitu vya dunia. Hilo ni dini limekufunza namna hiyo. Hilo ni dini limekufunza kuona watu ukawapima kwamba huyu anaweza kuwa mchungaji aje na hana gari, huyu anaweza nihubiria aje na hana shamba, huyu anaweza nihubiria aje na hana suti, hajavaa suti, huyu anaweza kuwa mchungaji aje na hana viatu za kupendeza za pesa mingi. Wamekudanganya. Hata Yesu Kristo mfalme wetu alikuwa na nguo moja tu, moja, dress moja, na akikuwa na inakuwa. Imagine uone mtu ni pasta yako, kila siku ako na dress moja, habadilishi nguo, hachange. Wachana nao, wamekuja kutufunza ya kwamba Mungu ukiwa pasta lazima uvae suti, lazima unyoe kipara, lazima usiwe na ndevu, lazima uwe umefunga tai. Hiyo ni dini. Toka kwa dini ujue Mungu. Mungu haonekani kwa muonekano wa vitu vya dunia. Hiyo ni biashara. Umekuwa katika biashara na wewe eti uko katika kanisani. Maana kanisa hilo, dini hilo limekufunza kutojenga hekalu ndani yako. Kumbuka wewe ni hekalu la Mungu, na Mungu hataweza kukaa na wewe ukiwa na mambo ya dunia namna hiyo. Ziko siku za kufanya biashara na dini linakufu ama mapasta ambao Mungu ameita wanafaa wakufunze kutenda haki katika biashara yako. Ndio maana Yesu akasema sabato iwe ndani yenu kila siku. Sabato sio siku ya kwenda kanisani. Sabato ni sio ati nafaa niende kuomba. Tukija kanisani ama tukienda pale mahali tuna hudumu ama mahali tunaenda kuomba, Hatuendi kwa sababu tunaenda kuomba, hatuendi kwa sababu tunaenda kuabudu Mungu, hatuendi kwa sababu eti tunaenda kuimbia Mungu. Mahali ulipo siku zozote, siku zote kuanzia Monday hadi Sunday, iwe sabato yako. Uombe kila siku, uabudu Mungu kila siku, sabato iwe kila siku. Wachana na dini ambayo linakufunza kwa sabato usifanye kazi. Maana Yesu alifanya miujiza katika sabato, wakamwambia ufai, lakini akawaambia mbona ni watu wasifunguliwe siku ya sabato? Maana tutakuja kutengeneza somo la kutujulisha sabato ni nini, lakini leo tunataka tujue hekalu. Hekalu ni wewe, mwili wa Kristo ulio ndani yako uko namna gani? Jenga kanisa ndani yako, jenga hekalu ambao Mungu anaweza sema huyu ni mtenda mema, naweza ishi ndani yake. Huyu anaogopa dhambi, naweza ishi ndani yake. Huyu ni mtembezi wa neno langu, anatembea katika neno langu, naishi ndani yake. Wacha kuishi neno la Mungu liko hapa na wewe uko kwa mambo ya dunia. Tembea katika neno, maana kilichoko, kile unachokimbilia hapa duniani kimetengenezwa na neno. Ukiacha neno ukimbilie vitu, basi utapata hewa. Lakini ukitembea na neno, maana neno ndilo linaumba chochote. Vitu vyote vimeumbwa na neno la Mungu. Neno ambalo utatii ndilo litakutengenezea vitu unavyotaka. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie. Ningependa ukiwa na nafasi usome. Wacha tusome mstari wa 22 na tu. Hapa ni tushamaliza. 21 ilikuwa inasema, lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Ndio maana hapa mstari wa 20 unasema hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu. Akisema walidhani anasema hiyo nyumba imetengenezwa, maana si kuna mahali tunaenda kuomba, hizo nyumba ziko hapo, hizo sio hekalu. Maana wali hawakumuelewa, wakasema wewe, hili hekalu limejengwa kwa miaka 46 na wewe likibomolewa utalisimamisha kwa siku tatu. Lakini hawakugundua ya kwamba anataka kuwatoa katika dini, katika mambo ya dunia. Maana watu wengine wanajua hekalu ni pale tunaenda watu wengine wanajua madhabahu ni ile ile iko ndani ya hekalu. Lakini madhabahu ni ile iko ndani. Moyo wako ndio unafaa ufanyike madhabahu ya Mungu. Hekalu linafaa liwe mwili wako. Mwili wako utembee katika sabato kuanzia Monday hadi Sunday. Uwe mtenda mema, uwe mwogopi wa dhambi, uwe unatembea katika neno. Na kuambia ukweli, Mungu ataishi ndani yako na wachawi hawatakuweza. Wachana na watu wanakuambia eti toa sadaka ndio wakuombee. Ukiwa umetengeneza hekalu lako, wachawi hawatakuweza. Ukiwa umetembea na Mungu kuanzia Monday hadi Sunday, wachawi hawatakuweza. Laana zote zitaondolewa, maana umekuwa mtenda mema, mtu wa kuogopa dhambi, mtu wa kuogopa yaliyo mabaya. Basi unaweza kuwa hujui dhambi ni nini. Njoo kanisani, njoo tukufunze, Tukufunze Mungu ni nani. Maana labda umefunzwa vibaya, umefunzwa mambo ya dunia ukidhani ni Mungu. Unadhani yule mtu ana pesa mingi ndiye ako na Mungu. Unadhani yule mtu ako na magari ndiye ako na Mungu, kwa sababu umeona ukiwa kanisani hauangaliwi kama wengine kwa sababu hauna chochote, na ukaona sasa wale wanayeangaliwa ndio wana Mungu. Hao ni wafanya biashara, sio watu wamechaguliwa kukaa na Mungu. Hao ni wafanya biashara, kama vile Yesu alitengeneza kikoto akamwaga meza zao. Hao ni wafanya biashara, na ujiepushe nao kabisa. Ujue ya kwamba Mungu haonekani kwa mtazamo wa mtu aliye na mali ya dunia. Wacha tukimbie katika, unajua ukitaka hizi maswali ziko katika somo la last Sunday, tulizijibu vizuri. Hapa sana sana nataka uelewe hekalu ni nini. Na nishakwambia biashara hekaluni ni nini, nishakwambia. Wafanya biashara hekaluni ni nani, ni akina nani, nishakwambia. Kujenga hekalu na Mungu, kujenga hekalu la Mungu ni aje? Nishakuelezea chochote. Tutafanyaje tusiwe wafanyabiashara katika hekalu la Mungu? Basi hili swali ndio nataka tulijibu tukienda katika kitabu cha Luka, katika kitabu cha Luka ama Luka 16, Luke 16 and then tutaanzia 10. Tutaanzia 10. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Nataka uelewe swali yetu inasema, tutafanyaje tusiwe wafanyabiashara katika hekalu la Mungu? Na nataka ujue, unajua kama hutaki kuwa mfanyabiashara ama mtenda dhambi ama mtu wa vitu vya dunia, kuwa mwaminifu. Ti neno hili, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Na aliye dhalimu, aliye dhalimu ni mtu sio mtenda haki. Mtu anaona hii pesa ni kidogo, hii pesa sifai nilipe madeni maana haitoshi, hii chakula nimepika haitoshi ya kulisha, ya kukula na yule ndugu yangu, acha aende, nitakula akishaenda. Maana hata ukiwa na kikubwa na chakula kubwa, maana ushakuwa mudhalimu kwa lililo ndogo, hautaweza kuwa mwaminifu kwa lililo kubwa. Lazima pia utaendelea kuwa mdhalimu, utakuwa mtu hauna haki kwa lililo ndogo, ndiyo hautakuwa mfanyabiashara. Maana watu wengi katika kanisani ama katika mahali tunahudumu wamekuwa wafanyabiashara kanisani kwa sababu ya kuona, ya kutongoja Mungu, ya kutotenda haki kwa lililo ndogo, ya kutoaminika kwa lililo ndogo. Lakini ukiwa umeaminika kwa lililo ndogo, Mungu ndiyo atapanua kanisa lako ama atapanua huduma wako Kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa lililo ndogo, na ataona kwa kubwa pia wewe ni mwaminifu. Na tuendelee. Na kama hamukuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hiyo ni swali. Ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Ni nani? Kwa sababu mali yenu, yani ile mali mume sio yenu, hamutendi haki, hautendi haki, haufanyi mambo mazuri kwa kitu kisio chako. Saa zingine uko kwa nyumba ambayo umeikomboa, lakini venye hiyo nyumba wageni wamefika, venye wanakuona, venye unatolesha watu viatu, mwenye ameingia na matope, venye unamfanya, venye umekopesha banki ukanunua gari, venye umekaa katika kanisa la kukomboa, yani hiyo mahali mnakutania umekomboa, venye yani haujapewa hata nguvu za kuponya aliye mgonjwa, lakini muonekano wako haupendezi ya kwamba Mungu akikupa vitu vingi utakuwa mwaminifu, utakuwa mtu amejishusha, utakuwa mtu mtulivu, mtu anayejishusha chini ili Mungu awe juu. Haionekani. Na hakuna mtumishi, mstari wa 13, hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi mkamtumikia Mungu na mali. Wacha turudie hii mstari, ni mzuri sana. Na hii ndio nataka ujue utafanyaje usiwe mfanyabiashara. Yaani hekalu la Mungu ndani yako lisimame imara, Mungu aishi ndani yako. Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Unajua kwa nini mali na Mungu haziendani? Ni kwa sababu mtu, unajua katika kitabu cha Mwanzo, Adam na Eve walikaa wakiwa na chochote, lakini kwa sababu hawawezi kutii neno la Mungu wakiwa wana chochote, ilibidi nyoka ikuje kuwadanganya, ambayo tutaelezea nyoka inamaanisha nini. Ilibidi fikra zao zikuje kusema ya kwamba wacha tufanye kile Mungu ametuambia tusifanye. Wakafanya kwa sababu hawana shida, kwa sababu wanajua hakuna kitu wanachokosa. Ndio maana mtu akiwa ana vitu hajuangi maana, hajuangi kutenda mema. Unajua hauwezi, kama hujapigwa na njaa, hauwezi ukahurumia mwenye njaa, hauwezi. Mtu akikuomba chakula, hautasikia kama anataka chakula kwa sababu hujapigwa na njaa. Hiyo ndio mfano mzuri. Ndio maana Mungu anataka saa zingine uwe hauna kitu. Ndio wale hawana kitu, wakati utapata kitu, wale hawana kitu usiwaone ya kwamba sio watu, uwahurumie, uwasaidie, kwa sababu kama haujapigwa na njaa, ndugu, nakwambia Hautahurumia mwenye njaa. Kama hujawahi kosa nguo, hautaona watu ambao hawana nguo, utawachekelea tu, mbona huyu anavaa hivi? Ndio maana Mungu alikuja akiwa mfano akajishusha, akazaliwa katika mahali hapafai pale pamoja na ng'ombe, akazaliwa hapo. Wengine wanazaliwa katika manyumba mazuri na mahospitali mazuri, lakini Mungu ilibidi akuje kuzaliwa njiani, mahali kuna ng'ombe, kwa nyumba ya ng'ombe. Ndiyo tusiwe watu wa kuanza kuona Mungu ni Mungu wa watu walio na pesa, walio na mali. Ndio maana Yesu akasema hamwezi mkamtumikia Mungu na mali. Ninakuomba leo, kuanzia leo, hekalu lako, moyo wako ukajae Mungu, ukajae neno lake, usijae mambo ya mali, usijae pesa, maana Mungu anajua hizo zote unazihitaji na atakupa, maana anaishi ndani yako. Na ujiepushe na utoke kwa dini, wachane na watu wanakufunza Mungu wa pesa, Mungu wa mali, Mungu wa mashamba, Mungu wa nguo, Mungu wa biashara, Mungu wa kupanuliwa, Mungu hatuwezi tukamtumikia na mali. Yesu Kristo mwenyewe akanena, maana anajua kilicho ndani ya Mungu. Anajua ukipewa mali bila kuyafunzwa mengine utakuwaje. Mungu hawezi kupa baba yako wa mwili, hawezi kukupa kile ambacho kitaharibu, kile kitaharibu mwili wako, ama kile kitaharibu maisha yako. Anataka kwanza ukomae, ujue kutunza mali yake ndiyo akugawie. Hivyo hivyo ndivyo hata Mungu alivyo, Baba wetu wa mbinguni. Anagawia mtu akishakomaa, akishakuwa. Anakupa kanisa kubwa ukishakomaa. Ndio maana upitia mahali chini upandishwe polepole, ndio ukifika juu usiwe mtu wa kuharibika. Kwa hivyo tukiona mtu anainuliwa na tukiona mtu hana nguo, hana gari, sio kwamba huyo mtu hana Mungu. Ana Mungu, hata Mungu amejaa ndani yake. Tuache kuangalia watu eti wale wana vitu ndivyo wana Mungu. Tuache kuhubiria watu mambo ya dunia, tuwahubirie neno. Tuache kuitisha sadaka ndio tuombee watu. Tuachane na biashara, mioyo zetu zifanyike kuwa hekalu la Mungu, naye Mungu atatusaidia. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Watu hawa ndiye unajua wanahitaji nini, na mioyo zao unajua zinahitaji nini. Mimi ni mtu kama wao, umeniweka ili tusome pamoja neno lako. Ninakuomba utusaidie, utupe hekima, tukae katika kutembea na neno lako, ili tukaweze kufaulu kwa kila jambo. Maana dunia hii itaisha, lakini tunaelekea Bwana, neno lako halitaisha, maana tunaelekea mbinguni. Ulisema ya kwamba tukae kama watu watakufa kesho na watu kama wageni. Sisi ni wageni katika ulimwengu huu. Tusaidie tukaweze kufaulu. Mwisho wetu uwe mzuri, uwe mwema katika jina lako Yesu Kristo. Saidia mtu yoyote amefika katika kanisa hili la Wellsong, mpe ufunuo mpya ili akaweze kukutambua. Ni asante Yesu Kristo kwa nguvu zako Bwana. Tunakuinua, tunasema uinuliwe. Mioyo zetu acha ziwe hekalu, miili zetu ziwe hekalu, madhabahu ipatikane ndani mwetu.
Tusiwe Bwana na mambo mengine ya dunia, kwa sababu wewe ndiye utufungulia njia. Mali na dunia na kilichomo chote ni chako, na ugawia mtu unayetaka kwa uwezo wako. Sisi umetufanyia kuwa urithi wako Bwana, ili tufanyike kuwa nyumba lako. Sisi sio kama wale watu hawajaokoka. Ndio maana tunakuomba tutembee katika uwepo wako, maana vitu vya dunia sivyo umetuitia, maana unajua tunavihitaji. Sisi sio kama wale wa dunia. Sisi ni watu ambao umetengeneza ukatuita, tukaitikia mwito ili tukae kuwa hekalu lako. Asante kwa kutuwezesha, kwa kutupa kuelewa neno lako. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumekuomba hata kuamini na kushukuru. Amen.